Hii ni Daily News Digital. Karibu tena katika makala nyingine ya vibweka vya mastaa. Ni mambo ya ajabu yaliyofanywa na viongozi au mastaa kadhaa hapa duniani ambayo kutokana na watu kuwa bize na pilika za maisha hawakuweza kupata baadhi ya stori kali zinazowahusu na matukio yao ya kushangaza yaliyowahi kutokea. Leo tumekuletea historia ya rais wa Marekani wa awamu ya 36 aliyefahamika kwa jina la Lyndon Baines Johnson. Kwa kifupi, wengi walipenda kumuita LBJ. Rais huyu alichukua hatamu mwaka 1963 baada ya mtangulizi wake John F. Kennedy kuuawa akiwa madarakani. Johnson alizaliwa mwaka 1908, mwaka mmoja baada ya kumalizika vita vya Majimaji vilivyopiganwa katika ardhi ya Tanganyika kabla ya kuungana na Zanzibar na kuwa Tanzania. Wengi wanamuona rais wa sasa wa Marekani Donald Trump kama kiongozi wa aina yake ambaye dunia haijawahi kushuhudia. Staili yake ya kufanya maamuzi na misimamo yake yenye utata wakati mwingine humtofautisha Trump na wenzie waliowahi kuingia White House, jambo linalokifanya kizazi cha sasa kuamini kuwa huenda hakuna rais kama huyu aliyewahi kutawala Marekani. Ukisoma historia ya rais mstaafu wa Marekani Johnson, utabaini na kuamini pasi na shaka kuwa historia ya vimbwanga vya marais wa Marekani havijaanza leo. Ukiwa unashangaa kuona Trump akipambana na Congress kutaka kujenga ukuta kati ya mpaka wa Marekani na Mexico, hayo yalishawahi kutokea pia katika nchi ya Ujerumani wakati Ujerumani Mashariki ilipojitenga na Magharibi. Hakika historia huandikwa na hujibainisha tena kwa vitendo. Rais huchukuliwa kuwa mtu mwenye utashi mkubwa na anayehitaji kulinda siri zake, hususan zile zinazomhusu maisha yake ambazo kwa umma hazina tija. Lakini kwa Rais Johnson haikuwa hivyo. Akijulikana zaidi kama LBJ, ni rais aliyekuwa mtata na mwenye vimbwanga ambavyo hadi sasa hakuna rais aliyewahi kuvunja rekodi yake. Huyu ni rais wa kwanza kufanya mahojiano akiwa chooni. Ni hivi, Rais Johnson ni mtu aliyependa kufanya mambo kwa kufurahisha moyo wake pasipo kujali watu wengine wangemchukulia vipi. Alichojua yeye ni kutimiza ilani ya chama chake na kuwajibikia taifa lake, lakini linapokuja suala la kuficha mambo yake ya ndani, hilo halikuwa kipaumbele kwake. Leo hii ukisikia bangi imehalalishwa Marekani, basi jaribu kufuatilia historia ya taifa hilo, ndipo utagundua kulikuwa na watu wenye nyadhifa kubwa waliodiriki kuvuta bangi hadharani. Doris Kearns Goodwin ni mmoja kati ya waandishi walioandika historia ya Johnson. Siku moja alinukuliwa akisema Johnson ni mtu asiyependa kukatiza mazungumzo, na kama mlikuwa chumbani akatoka na kuelekea chooni, alisikika akisema ingia huku chooni tuongee kwa sababu sijamalizia kile nilichokuwa nataka kukuambia. Kisa hiki ni cha aina yake ambacho mwandishi alikiibua. Hakuna mahali pengine popote ambapo kunaonyesha kuwa rais alishawahi kupokea simu na kuzungumza akiwa chooni. Hakika ukistaajabu ya Musa utayaona ya rais huyu aliyepata madaraka kupitia Democrat. Mbali na kisa hicho, rais huyu anaelezwa kuwa ni mmoja wa viongozi waliokuwa wanatumia lugha za matusi hata ya nguoni, ambayo kwa sababu za kimaadili na weledi Daily News Digital haitaweza kuyataja hapa. Mwandishi Doris anaeleza kuwa kutokana na matusi yaliyokuwa akiyaporomosha kwa wafanyakazi wa Ikulu, mmoja wa maofisa waandamizi aliamua kuacha kazi kwa kile kilichoelezwa kuwa hakutaka kushuhudia manyanyaso waliokuwa wanafanyiwa wenzake. Huyu ndiye LBJ, rais mtata kuwahi kutokea katika historia ya Wamarekani. Hii ni Daily News Digital. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chini ya video hii. Endelea kukaa karibu nasi kupitia YouTube channel yetu hii ya Daily News Digital, lakini pia kupitia tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.